Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Nane Nane na PPR, ambako maonyesho ya Nane Nane hapa Nyakabindi Simiyu leo yameingia siku yake ya tatu, na kwa kweli mambo yanazidi kuwa mazuri. Siku ya leo tunadedicate kutembelea mabanda ya Wizara ya Kilimo na nazungumza hapa na ofisa habari wa Wizara ya Kilimo, atajitambulisha na kutueleza kidogo wametuletea nini kwenye Nane Nane hii Wizara ya Kilimo.
Naam. Mimi kwa jina naitwa Revocatus Kasimba, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano Wizara ya Kilimo. Sisi kama wenyeji wa maonyesho haya Nane Nane ya 28 kwa mwaka huu 2020, Wizara ya Kilimo imejipanga kuhakikisha kwamba elimu na ya kilimo, hususan matumizi bora ya pembejeo, matumizi bora ya matokeo ya tafiti za kilimo, matumizi bora ya zana za kilimo inaweza kuwafikia wakulima. Kama wizara tunaongozwa na kauli mbiu inayosema kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora. Kwa kuwa mwaka huu 2020 tunakwenda kufanya uchaguzi mkuu wa viongozi kwa mzia uchaguzi wa marais, urais, wabunge na madiwani. Hivyo ni dhamana kubwa ambayo Wizara ya Kilimo tumepewa. Ukitazama kwa sasa kilimo ndio sekta inayoongoza kwa kuajiri Watanzania asilimia kubwa. Takriban asilimia 58 ya Watanzania wanajihusisha na shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi. Hivyo tunategemea kabisa kwa kanda hii ya Ziwa Mashariki, kwa maana mikoa ya Simiyu, Mara na Shinyanga, wakulima, wavuvi na wafugaji wataweza kufika na kupata elimu bora kuhusu kilimo. Kama Wizara ya Kilimo tunazo taasisi zetu. Kwa ujumla ziko taasisi zaidi ya 21. Tunavyo vituo 18 vya mafunzo ya kilimo. Hao wote wanapatikana hapa katika viwanja vya Nyakabindi na wanaendelea kutoa elimu. Hivyo ni wasihi sana wananchi wa mikoa hii mitatu, hususan Simiyu, Shinyanga na Mara, kufika kwenye viwanja hivi vya Nyakabindi kukutana na wataalamu waliobobea katika sekta ya kilimo kupata elimu itakayochangia kubadilisha kilimo chao kutoka cha kujikimu kuwa kilimo cha kibiashara. Tunatambua kabisa Mheshimiwa Rais anasisitiza Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Hatuwezi kuwa na viwanda bila kuwa na malighafi. Wizara ya Kilimo ndiyo inayosimamia upatikanaji wa malighafi za viwanda hususan za kilimo kwa asilimia 65 ya malighafi zote za viwanda vya ndani na vya nje vinatokana na sekta ya kilimo. Niwaombe sana wakulima na wananchi kufika hapa Nyakabindi kuweza kujionea maonyesho haya ya 28 ya Nane Nane kitaifa.
Asante sana Revocatus Kasimba. Na kiukweli mpenzi mtazamaji, ukiliangalia hili jengo la Wizara ya Kilimo ni jengo zuri kabisa ambalo limependezesha maonyesho haya, na ningekuwa mimi ndio muamuzi ningeamua kabisa kwamba bwana Nane Nane huku Nyakabindi isiondoke, ifanywe kwamba ndio Nane Nane ya kitaifa, lakini mimi sio muamuzi, ila kwa kweli hapa pamependeza sana. Basi tunawapeleka katika banda la leo, tutazungumzia mambo yanaitwa Sumu Kuvu. Sumu Kuvu ni nini? Hebu tuwapeleke katika hilo banda la Sumu Kuvu, ndicho kipindi cha leo. Karibuni. Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR, na tuko kwenye mabanda yaliyoko chini ya Wizara ya Kilimo na Chakula, na niko kwenye mradi unaitwa mradi wa kudhibiti Sumu Kuvu Tanzania, TANIPAC. Ukija ndani ya banda hili la huu mradi utaweza kuona bango kubwa limeandikwa Tanzania Initiatives for Preventing Aflatoxin Contamination, TANIPAC, na unaweza ukaona hapa kuna maofisa wengi wengi na kuna wananchi pia wanapata taarifa, na pale pembeni kidogo naona kuna kama mahindi. Tutapata zaidi taarifa kuhusu Sumu Kuvu, lakini kwanza tuwajue kidogo katika hili banda kuna wakina nani. Unajitambulisha tu jina.
Naitwa Dr. Happy Magoha.
Mimi naitwa Kasimu Msuya.
Mimi naitwa Rose Kapungu.
Naitwa Shija Alfonsi.
Mimi naitwa Alphonse Ntanga.
Sasa twende tukazungumze na mkuu wa hii TANIPAC, atajitambulisha.
Asante sana Pasco, karibu kwenye banda la TANIPAC. TANIPAC ni mradi wa kudhibiti Sumu Kuvu nchini, na Sumu Kuvu ni sumu ambayo inatokana na kuvu, yani fungus, ambao hupendelea kuota kwenye mazao ya chakula hususan mahindi na karanga, lakini pia na mazao mengine. Kwa hiyo katika miaka ya hivi karibuni tatizo hili limeonekana hapa Tanzania, limekabili mikoa ya Dodoma na Manyara, hususan katika wilaya za Kiteto na Chemba na Kondoa, na Watanzania wenzetu Wengine waliugua na wengine waliweza kupoteza maisha. Tatizo hili sio geni sana duniani, lilianza kutokea katika miaka 1960 huko Ulaya, lakini hapa Afrika Mashariki miaka 2004 lilitokea huko Kenya na watu wengi walidhurika. Sasa kwetu hapa mwaka 2016 lilitokea katika mikoa ya Dodoma na Manyara na Watanzania 20 walipoteza maisha. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na wadau wengine imekuja na mpango mkakati wa kuweza kudhibiti tatizo hili. Na katika kudhibiti tatizo hili, kama nilivyosema, tunashirikiana na wadau wengine. Basically mradi ni kwamba utajenga miundombinu ya msingi katika kudhibiti tatizo hili, lakini kubwa utatoa elimu kwa umma. Na hapa ni sehemu ya utoaji wa elimu ambao tunaufanya kwa umma kupitia maonyesho ya Nane Nane. Tunao wataalamu wenzangu, tunaye Dr. Epi Magoha ambaye amebobea sana kwenye mambo ya sumukuvu. Tunaye hapa kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu. Labda nimpe aweze kuelezea kwa undani sumukuvu ni nini na nini tunatakiwa kufanya kama wananchi ili kudhibiti tatizo hili. Karibu daktari.
Naitwa Dr. Happy Magoha, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania katika department ya chakula na lishe. Sasa hapa nimekuja kwa ajili ya masuala ya sumukuvu kama alivyoongea mratibu wa mradi. Sasa sumukuvu ni nini? Naweza nikasema kwamba sumukuvu ni sumu ambayo inazalishwa na kuvu. Na sumu hii inaweza kuzalishwa mazao yakiwa shambani ama yakiwa katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao. Kwa hiyo ile wakati wa kuvuna, wakati wa kuhifadhi, wakati wa usafirishaji. Sasa kuvu wanaota kwa sababu gani? Kuvu wanaota kutokana na mazingira. Kukiwa kuna unyevu ama kukiwa tunasema kwamba mahindi yamehifadhiwa vibaya, yakaweza kupata unyevu. Yakipata unyevu ndio kuvu wanaota. Kuvu wakiota ndio wana uwezekano mkubwa wa kuzalisha sumu kuvu. Sasa katika banda hili la TANIPAC tunaongelea zaidi sumu kuvu aina ya aflatoxin. Na kwa nini tunaiongelea? Ni kutokana na madhara yake, kwamba sumu kuvu ina madhara kiafya ambako inasababisha udumavu kwa watoto, lakini vile vile inapunguza kinga mwilini na pia inaleta madhara ya saratani katika ini. Kwa hiyo kutokana na haya madhara ya kiafya na madhara mengine, kwa sababu tukishapata madhara ya kiafya tunaingia kwenye madhara ya kibiashara, kwamba kama mazao yetu yatakuwa na uchafuzi ni kwamba hayatakubalika katika masoko. Kwa hiyo inabidi tupambane nayo kujikinga kiafya, lakini vile vile ili kuweza kusaidia wakulima wetu waweze kuuza mahindi yao katika masoko mbalimbali ya kimataifa. Lakini mbali na hiyo, kama nchi kwa ujumla, kukiwa na uchafuzi wa sumukuvu inapata madhara kiuchumi, kwa sababu tutahitaji madawa kwa ajili ya wale watu ambao wanaugua kutokana na tatizo la sumukuvu, lakini pia tutapunguza nguvu kazi kwa sababu wananchi wetu watakuwa wanaumwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema inabidi tupambane kila mmoja kwa nafasi yake ili aweze kuzuia uchafuzi wa sumukuvu katika vyakula. Na kwa Tanzania sumukuvu inajulikana kwamba inachafua zaidi mazao ya mahindi na karanga. Na watu wote tunajua kwamba mazao ya mahindi ni zao kuu la chakula. Kila mtu Mtanzania anakula ugali. Lakini karanga tunasema ni zao ambalo linaongezwaga kwenye chakula cha watoto kwa ajili ya protein, kwa ajili ya kupata mafuta. Lakini sasa karanga na zenyewe zikiwa na uchafuzi wa sumukuvu, mtoto anaweza akapata madhara ya sumukuvu akiwa bado mdogo. Swala lingine ambalo ni muhimu na la msingi ambalo tunapaswa kujua ni kwamba mazao yakichafuliwa na sumukuvu hayatakiwi kupewa mifugo. Manake mara nyingi unakuta watu wanapendelea kuwapa mifugo mazao ambayo yanaonekana yameharibika ama yamechafuliwa na kuvu. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba yani inabidi watu wote wajue kwamba mazao ambayo yamechafuliwa na sumukuvu ukimpa mnyama ni kwamba na yeye anaenda kupata madhara yale yale ambao binadamu anapata. Kwa hiyo hata ukuaji wa mnyama utapungua, uzalishaji wa mayai utapungua, uzalishaji wa maziwa utapungua kutokana na madhara ya nini? Ya sumukuvu. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba pamoja na kwamba huo uzalishaji utapungua, bado mlaji akija kula zile products zinazotokana na ule mnyama, kwa mfano ng'ombe amepewa mahindi yaliyochafuliwa na sumukuvu, basi maziwa yatakayotoka kwenye ng'ombe yatakuwa na sumukuvu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni sisi tena binadamu tunaenda kupata uchafuzi wa sumukuvu kutoka kwenye ng'ombe aliyolishwa chakula kilichochafuliwa na sumukuvu. Sasa kama ilivyo hivyo tulivyosema kwa ng'ombe, hata mama ambaye ananyonyesha akila mahindi ama akila chakula kilichochafuliwa na sumukuvu, maziwa yake yanapata uchafuzi wa sumukuvu, Vivyo hivyo mtoto ataathirika madhara ya sumu kuvu akiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo tunasema watu wazingatie kwamba mahindi yaliyochafuliwa na sumu kuvu yasipewe mifugo.
Wapenzi watazamaji, hii ni habari njema sana kuhusiana na sumu kuvu kutoka kwa daktari hapa. Kuna baadhi ya watu wanaugua magonjwa hawajui chanzo. Kumbe jamani, baadhi ya mazao yetu ambayo yana fungus, baadhi ya zile fungus ni sumu. Labda kwa haraka haraka dokta, watu wasije wakaanza kuogopa kila wakiona fungus. Kwa mfano Wanyamwezi wana yale matoborwa, wanayachemsha, wanayaloweka na kuwa na fungus kidogo, au ile miogo ya makopa, au hata wale fungus wa kwenye mkate, nao ni sumu kuvu au sumu kuvu ni fungus specific maalum wa mahindi na karanga?
Sasa hapo inabidi uongelee fungus ama au kuvu kitofauti. Maanake kuvu kuna aina nyingi hata 100, na wapo wanatengeneza aina tofauti tofauti za nini, za sumu. Kwa hiyo ndio maana nikasema sumu kuvu ni neno tu jumla, lakini kuna aina nyingi ya sumu kuvu. Kwa hiyo tunaoongelea kwa mahindi na karanga ni sumu kuvu, ni kuvu aina wa Aspergillus. Kwa hiyo Aspergillus flavus ama Aspergillus parasiticus, hao ndo specific kwa aflatoxin. Lakini sasa hao kuvu wengine wanaotengeneza sumu nyingine ni kuvu wa majina mengine, na wenyewe pia wako wa aina mbalimbali. Lakini tukiongelea sasa kwamba je, kila mazao yanapoonekana na kuvu ni kwamba tayari yana sumu kuvu? Hiyo tunasema hapana. Ni mpaka upime, yani mpaka hicho chakula kipelekwe kwenye maabara ndio uweze kujua kama ile kuvu imezalishwa katika kile chakula. Lakini kwa njia rahisi tukimwongea na mkulima tunamwambia akiona kwamba kuna kuvu basi kuna uwezekano wa kuwa na sumu kuvu. Yani hicho ndo kitu cha msingi ambacho mkulima anatakiwa ajue kwamba tunabidi tukinge yasipate kuvu, kwa sababu yakiwa na kuvu kuna uwezekano mkubwa kwamba kutakuwa na sumu kuvu. Lakini haimaanishi kwamba mazao yote yenye kuvu yana sumu kuvu. Kwa hiyo hiyo lazima tupime. Sasa tunafanyaje kwenye kupima, ama kama mradi unafanya nini? Nadhani mratibu wa mradi atawaelezea zaidi, kwa sababu kuna mambo mengi yanayofanyika kuanzia shambani, kwenye kuvuna, kwenye kuhifadhi, lakini vile vile hata huko kwenye maabara kwa ajili ya kujua hivyo viwango vya sumu kuvu. Sasa mradi wenyewe umejipanga na una kazi zake, kwa hiyo itasema, na kwa ujumla kazi zote kwa pamoja zikifanyika, tunahakika kwamba Tanzania itaepuka hili tatizo la sumu kuvu.
Nakushukuru sana Pasco. Kama mtaalamu alivyosema ni kwamba kimsingi ni kwamba mazao lazima tuyakinge. Mazao yetu ya chakula lazima tuyakinge yasiweze kuota kuvu wa aina yoyote, kwa sababu si rahisi kuweza kutambua sumu kuvu anayesababisha sumu kwa macho wala kwa harufu. Kwa hiyo njia ambayo ni rahisi ni kukinga kuvu wasiweze kuota kwa namna yoyote kwenye mazao ya chakula. Sasa sisi tunafanya nini kama mradi baada ya kuja na baada ya kuona hii changamoto? Ni kwamba wizara imeandaa mradi huu, na huu mradi kama alivyosema mtaalamu, sumu kuvu ipo kwenye mnyororo mzima wa thamani tangu shambani mpaka huko kwenye masoko. Kwa hiyo inabidi kuzingatia kanuni bora za kilimo tangu shambani. Kwa hiyo kanuni bora za kilimo maana yake unapopanda, yanapokuwa, unapovuna, uvune kwa wakati, uhifadhi kwa teknolojia sahihi na utunze katika mazingira ambayo ni sahihi. Sasa sisi kwa kuzingatia hilo, ndio maana tumekuja sisi hapa tuna wadau. Sisi kama wizara tuna promote teknolojia ambazo ni sahihi. Tunahimiza kwamba kwa sababu hawa fungus wanaishi ardhini, tunaishi nao. Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni jinsi gani unahakikisha mazao yako hayakutani na wale fungus. Kwa hiyo tunahimiza kwamba unapovuna mahindi, kabla unapovuna shambani uweke kwenye kiroba kama hiki. Lakini ukishaweka kwenye kiroba, ukishatoka shambani, wakati wa kuanika, ukipita kwenye jamii nyingi, kwa mfano kama maeneo ya Kiteto, Chemba, utakuta watu wakishavuna mahindi wanaweka ardhini na wanazungushia miiba wakiamini kwamba mahindi yale yanakauka kwa kutumia jua. Lakini usiku unyevu unapanda. Unyevu ukipanda, wale fangasi wanapata mazingira mazuri ya kukua. Kwa sisi tunashauri kwamba tutumie vifaa kama hivi maturubai, kwamba unapokausha ukaushie kwenye turubai na usiku uyatoe kule nje ili yasiweze yakapata unyevu na fangasi wakakua. Lakini unapo yameshakauka, Inabidi uhifadhi kwa kutumia vifaa maalum. Kwa mfano kifaa kama hiki, hii wanaita ni kifaa ambacho kinatumia mfumo wa hewa kudhibiti wadudu. Mdudu aina yote hawezi kuota. Ukiweka mahindi yako kwenye kifaa kama hiki, alafu ukafunga, maana yake hamna oksijeni ambayo itakuwa iko humo. Kwa hiyo hakuna mdudu yeyote anaweza kusurvive. Hata kama alikuwemo, hawezi kuendelea kusurvive. Na wakati wa kutoa unatolea chini hapa, unaona mahindi yanavyotoka. Lakini pia tunahimiza viroba vizuri kama hivi ambavyo huhitaji kutumia sumu au kemikali ya aina yoyote katika kuhifadhi mazao. Sasa hapa ni katika ngazi ya familia. Sasa huu mradi umeangalia katika mnyororo mzima wa thamani, kuanzia, labda niseme kidogo kwamba madhara ya sumu kuvu, kuna madhara ya kijamii kwenye upande wa food security, usalama wa chakula, lakini kuna madhara ya kiafya kama ulivyomsikia mtaalamu anakuambia kwamba tafiti zimeonyesha kwamba sumu kuvu, ulaji wa mazao yaliyochafuliwa na sumu kuvu, kuna uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa kama saratani, saratani ya koo, saratani ya ini, ambayo hivi karibuni umeona kwamba zimeongezeka kwa wingi. Sasa kishatokea hilo tatizo la kiafya, inapelekea serikali kutumia gharama nyingi kutibia watu. Kwa hiyo unaona kwamba linaenda kwenye matatizo ya kiuchumi pia. Lakini ili tuweze kusafirisha mazao yetu nje ya nchi, na kama unavyojua kwamba Tanzania sasa hivi sisi ni hub ya food security kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, Kati mpaka kusini mwa Afrika. Sisi tunazalisha, tumebahatika tunazalisha mahindi kwa wingi. Lakini ili tuweze kukidhi matakwa ya masoko ya nje, lazima tuwe na mazao ambayo yanakidhi vigezo. Kwa hiyo ndio maana sasa sisi baada ya kupitia mradi huu tunaenda kufundisha vijana 400 kwenye wilaya 18 zinazotekeleza mradi. Tutawafundisha kwa kushirikiana na VETA na SIDO, tutawapa teknolojia ya kuanza kutengeneza hivi vienge. Na hivi vienge tunataka visambae kwa wakulima, kwa wananchi wa kawaida, ili waweze kutunza chakula chao katika vienge, katika mazingira ambayo ni sahihi. Sasa tukitoka hapo, tumeangalia kwamba sawa, tumeshamaliza kwenye ngazi ya kaya. Je, haya mahindi ambayo yanapaswa kusafirishwa kwenda nje ya nchi yatunzweje? Kwa kupitia mradi huu tunaenda kujenga maghala 14 yenye uwezo kila ghala tani 2000. Haya maghala yatajengwa, yatawekewa vifaa vya msingi vya kuhakikisha kwamba ubora unakuwa maintained, na kutakuwepo kimaabara kidogo kwa ajili ya kuangalia ubora wa mazao yanayoletwa kabla hayajaingizwa kwenye ghala. Hiyo ni moja. Lakini pia sekta ya kilimo ni sekta kubwa. Kwa hiyo tunahitaji miundombinu ya msingi katika kudhibiti ubora wa mazao yote ya chakula na ya biashara, ubora wake. Kwa hiyo kupitia mradi huu serikali inaenda kujenga maabara kuu ya kilimo ambayo haijawahi kuwepo kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo tunajenga maabara kuu ya kilimo ambayo itajengwa pale Dodoma kwa ajili ya kudhibiti ubora wa mazao katika mnyororo mzima wa thamani. Lakini pia tunajenga kituo mahiri cha usimamizi wa mazao ya nafaka baada ya mavuno ambayo kitajengwa pale Mtanana. Kwa hiyo hiyo ni moja kwenye miundombinu, lakini kubwa zaidi tunaenda kutoa elimu kama hivi unavyoona, tuko na nyewe waandishi wa habari. Tunajua kwamba hii elimu inayotolewa hapa itafikia umma wa Tanzania kwa wingi. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo tunaliangalia sana ni utoaji wa elimu, kufikisha elimu kwamba ni jinsi gani, ni madhara yapi ya sumu kuvu, nini tufanye. Lakini teknolojia kama hizi ambazo umesikia, hawa ni fangasi ambao hawatoi sumu, lakini wanaweza kupambana na wale fangasi wanaotoa sumu, wanaozalisha sumu. Kwa hiyo hizo zote ni teknolojia ambazo zimefanywa utafiti na kuonekana kwamba zinaweza kusaidia kudhibiti tatizo hili. Katika miaka 1960 tatizo hili lilipotokea kwenye nchi za Ulaya, watu wengi hawakuamini, walifikiri kwamba ni uchawi, walifikia wamewekeana sumu kwenye vyakula. Lakini pia tatizo hili lilipotokea Chemba, Kiteto na Kondoa 2016 hapa nchini, tulipoenda kwenye uchunguzi watu waliamini kwamba wametegana sumu kwenye vyakula, lakini baada ya uchunguzi ilionekana na sumu kwenye mazao ya chakula. Elimu ilianza kutolewa, lakini huwezi kuamini, bado watu ni ngumu sana kuwabadilisha. Unaangalia katika picha kama hii, tulikuwa tukiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Bashe juzi hapa ni Kiteto, bado utakuta wananchi wanaanika mazao katika mazingira yale yale pamoja na elimu inayotolewa. Lakini sisi tumeendelea kusisitiza kama unavyoona hapa. Hapa ni wataalamu wetu wakiwa shambani Wanajaribu kuonyesha ni utaratibu gani utumike. Kwanza unashauriwa kwamba mazao yakishakomaa yavunwe kwa wakati sahihi. Yaani usivune kabla hayajakomaa, lakini pia usichelewe kuyavuna yakikaa shambani kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hili tatizo la sumukuvu pia limechagizwa sana na mabadiliko ya tabia nchi. Kuna kipindi ambacho Watanzania katika maeneo fulani unafikiri kwamba mvua haiwezi kunyesha. Ghafla mvua inanyesha kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kama umechelewa kuvuna, uvundo ule ukungu, mazao yataanza kuupata yakiwa shambani. Lakini bahati mbaya mvua imenyesha, mazao yamenyeshewa na mvua yakiwa shambani. Utakapoyapeleka umeyatoa shambani, hauna teknolojia ya kuweza kuyakausha ili yasiote sumukuvu, yasiote ule ukuvu. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba vuna kwa wakati sahihi, anika kwenye mazingira ambayo ni sahihi na tunza kwa kutumia teknolojia ambayo ni sahihi ili kuweza kuepukana na sumukuvu. Kwa hiyo hapa wataalamu wetu walikuwa wanajaribu kuonyesha jinsi ya kutumia mfuko hii ambayo inazuia hewa kuingia ili kuweza kudhibiti sumukuvu.
Asante sana, asante sana mratibu. Wapenzi watazamaji, mimi mwenyewe Pascal Mayalla, pamoja na miaka yangu yote 30 ndani ya fani ya uandishi wa habari, leo hapa ndani ya viwanja vya Nane Nane Nyakabindi ndio nimejifunza kuhusu sumu kuvu. Ina maana kuna Watanzania wengi wenzangu na mimi hawajui kuhusu sumu kuvu. Umesaidia sana kutuelimisha, na naamini kwamba tunavyozidi kwenda mbele, muda ukiruhusu, tutakuja kuwapeleka katika hayo maghala yanayojengwa, tutakuja kuwapeleka katika hayo mafunzo yanayoendeshwa na SIDO na VETA kutengeneza hizo silo za kutunzia. Tutakuja kuelimisha zaidi Watanzania kuhusiana na madhara ya hii sumu kuvu ili kutengeneza taifa salama. Na hii kusema kweli lazima nikubali, ni kazi kubwa na nzuri inayofanywa na awamu hii ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kufanya Tanzania iwe habu ya chakula. Mratibu alieleza sifa nzuri ya Tanzania as a food security, usalama wa chakula, na mtaalamu atajitambulisha alafu utatuambia ni kwa kiasi gani Tanzania tuna usalama wa chakula.
Kwa majina naitwa Dr. Honest Kesi, ni kaimu mkurugenzi idara ya usalama wa chakula. Kama tunavyofahamu, kwa muda wa miaka 5 sasa hivi nchi yetu imekuwa na utoshelevu wa chakula kwa wastani wa 21%, ikiwa na maana kwamba tuna ziada ya kutosha ambayo tunaweza tukaifanya katika biashara. Na kama tunafahamu katika ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati ni kwamba Tanzania imekuwa ikizalisha chakula vile vile na kufanya biashara na nchi hizi. Kwa hiyo niseme kwamba kwa mwaka huu kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa nzuri maeneo mengine, ni kwamba tumeweza kuzalisha kwa wingi hasa zao la mpunga ambao tukiuchakata tunapata mchele. Tumeweza kuzalisha kwa wingi na akiba ipo ya kutosha. Kwa ujumla wake ni kwamba nchi tuko katika usalama wa chakula kwa kiwango kikubwa, na ni washauri wakulima pamoja na kwamba kuna kiasi cha kufanya biashara, lakini wenyewe katika ngazi ya kaya wajihifadhie chakula cha kutosha, kwa sababu bado hatujui msimu unaokuja utakuwa katika hali gani. Kwa sababu kwa ukweli ni kwamba kilimo chetu sisi kinafanywa na wakulima wadogo wadogo walio wengi, na wanafanya hiki kilimo ni kwamba kwanza ni kwa ajili ya kupata chakula chao binafsi katika ngazi ya kaya, na vile vile ile ziada wanaitumia kama biashara. Kwa hiyo kwamba kwa mwaka huu kama tumepata chakula kilicho kingi, basi tusikiuze chote, tujiwekee akiba katika ngazi ya kaya. Asante.
Ndani ya banda hili la TANIPAC kuna mahali pameandikwa A Agro Z Bag and Bag Plus, na mnaona mifuko mbalimbali pale, na hapa mbele mnaweza mkaiona. Kuna ofisa atajitambulisha jina lake, atatuambia Agro Z ni nini na inafanya nini kwenye banda hili la TANIPAC.
Okay. Kwa jina naitwa Shija Alphonse, ni sales agronomist wa AgroZ. Sisi kama AgroZ ni wadau wa TANIPAC, tunahusika na kutengenezaji wa mifuko, lakini pia tunahusika na utengenezaji wa Aflasafe ambayo inadhibiti sumu kuvu. Kama mnavyoona hapa tuna mifuko, lakini pia tuna hii Aflasafe ambayo ni mahususi kwa kudhibiti sumu kuvu kwenye mazao ya mahindi na karanga. Hapa kuna mifuko ya aina tatu. Kuna mfuko wa kwanza ambao ni kilo 50, kuna kilo 100 na kuna kilo 150. Hii yote imewekwa kwenye packaging tofauti tofauti kulingana na uhitaji wa mkulima.
Ili aweze kupata, kwa hata mkulima yule wa kawaida aweze kupata mifuko. Hii mifuko imetengenezwa kwa tabaka maalum ambalo limeunganishwa vizuri. Ukiona ni kama tabaka moja, lakini hiyo ni multilayer technology iliyotumika. Hizi ni tabaka tano ambazo zimeunganishwa sehemu moja kulifanya hili tabaka liwe zuri zaidi, lakini pia na uimara. Tunazingatia sana uimara wa product zetu. Kwa mteja au mkulima anapohifadhia kwenye mfuko wa AgroZ, tunamhakikishia ubora zaidi wa
Mheshimiwa Hasunga na Bashe, tunaombea mrudi. Mkirudi ni mkirudi hapo hapo, hakikisheni kabisa kwamba kwa vile tuna tatizo la sumu kuvu na sio wote wanajua kwamba lipo, lakini lipo kwenye mahindi, ipitishwe sheria kabisa kwa Tanzania kwamba uhifadhi wote wa mahindi, kama hamtaweza kufuata hivyo vigezo vya hawa TANIPAC, basi lazima mifuko iwe hii mifuko ya AgroZ ambao ndani ina mfuko wa nailoni na ina mfuko nje huu ambao tunauona, ili Watanzania tubaki salama dhidi ya hatari ya sumu kuvu.
Unajua, kwa mfano leo watu wengi wanaogopa sana kula sembe, sawa? Wanapenda kula dona. Lakini siku moja nikaona joke moja kwenye mitandao, mtu anasema hata wanaokula dona they are not safe, kwa sababu dona ni rahisi sana kupata madhara ya sumu kuvu. Mla sembe anakuwa na advantage kwa sababu ile ganda ambalo linahisiwa kuwa na sumu kuvu unapolikoboa linatoka. Kukaanza mjadala kwenye hilo grupu kwamba kama lile ganda assume lina sumu kuvu, lakini mwisho wa siku lile ganda unaenda kutengeneza chakula cha kuku. Kwa ina maana nitakuwa nimekwepa kula sumu kuvu kwenye ugali, lakini nitampata sumu kuvu kupitia chakula kingine. Kwa ukaanza mjadala. Lakini naamini kwamba kwa sababu ninyi ni eneo lenu la umahiri, mtakuwa mmejua kwamba kuna watu ambao hali dona kwa kusema kwamba how sure am I kwamba imeoshwa vizuri, imeandaliwa vizuri kwenye kiasi kwamba madhara ya sumu kuvu hata nipata mimi tumboni. Na ni kwa capacity, ni kwa kiwango gani kwenye wakulima wa Tanzania uzalishaji wa mahindi unaweza ukasema asilimia fulani tunakisia inaweza kuwa ni madhara ya sumu.
Kwanza tunakushukuru sana mkuu wa mkoa, maana elimu ya sumukuvu ni jambo geni kwanza. Kwa hiyo kuanzia kwa mtu wa kawaida mpaka viongozi wa juu, jambo hili halifahamiki vizuri. Na nipende kwanza kabla sijaendelea kuambia kwamba huu mradi unatekelezwa kwenye mikoa 10 ya Tanzania bara, mkoa wa Simiyu ukiwa ni mmojawapo, na tunautekeleza kwenye wilaya ya Itilima. Sasa kama ulivyosema ni kwamba sasa hivi sisi wataalamu tumepata changamoto kubwa. Moja, kwamba huko nyuma tumekuwa tukihubiri sana kwamba watu watumie dona, lakini sasa hivi imekuja kuonekana kwamba dona na yenyewe inawezekana sio salama. Sasa tunarudije kwa wananchi? Sasa sisi tunachosema kwamba dona ni nzuri. Kwanza kitaalamu dona ni nzuri. Lakini sasa mahindi unayoyatumia katika hiyo dona yamehifadhiwa katika utaratibu upi? Ukiachilia swala la sumu kuvu ambayo inasababishwa na fungus ambaye anaota, siku hizi kuna matumizi mabaya ya viuatilifu, pesticides. Kwa mfano unakuta sisi wataalamu tunasema kwamba utumie actaric dust. Mtu anatumika actaric ya maji na anapiga moja kwa moja kwenye mahindi. Na anapiga leo, kesho mfanyabiashara anakuja ananunua unga huo huo, mahindi hayo anaenda kusupply kwenye shule ya sekondari. Kwa hiyo lengo kubwa tulionalo nalo kuja nalo kwenye huu mradi ni kuhamasisha umma wa Watanzania wote kutoa elimu ya udhibiti wa ubora wa mazao tangu unapoanza kulima mpaka unapohifadhi. Sasa sumu kuvu ni kuvu ambayo inatokana na kuvu ambayo anaota kwenye mazao ya chakula, hususan mahindi na karanga.
Kuvu ni nini?
Kuvu ni fungus. Fungus kwa mfano kama unavyoona mahindi kama haya, nadhani walio wengi tumezoea kuona. Kwa hiyo ni kwamba yule fungus ambaye anasababisha sumu, kwanza huwezi kumuona kwa macho ukamtambua. Kwa hiyo sisi tunayotoa elimu ni kwamba tuhakikishe tunadhibiti mazingira yoyote yanaweza kuruhusu fungus wa aina yote kuota. Kwa hiyo ndio maana tumekuja na teknolojia mbalimbali.
Madhara ya sumu kuvu ya moja kwa moja ni yapi?
Naomba nirudi kwa daktari. Daktari, naomba ueleze.
Madhara ya moja kwa moja tunaweza kusema kwanza ni udumavu kwa mtoto. Mtoto hakui vile inavyopaswa kukua. Sasa kwa mtu mzima madhara yako mengi tofauti. Mojawapo la kwanza ni kwamba inapunguza Kinga ya mwili. Kwa hiyo iwapo kinga yako ya mwili itapungua, itakuwa rahisi kwako kushambuliwa na maradhi mengine yote, na hiyo inaenda mpaka kwa watoto. Lakini mbili, utapata yale madhara ya hapo hapo kwamba hiyo kuumwa tumbo, utasikia kuumwa tumbo kama umekula kweli sumu ya kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo utaumwa tumbo, utapata ile kutatapika, na lakini vile vile inaenda kuathiri ini. Kwa hiyo utaanza kubadilika kuwa manjano, macho yatakuwa manjano. Lakini pia katika madhara, mheshimiwa, nikwambie kwamba kuna vitu vingi vinavyochangia mtu kupata madhara. Kwa hiyo tukisema tuko kwenye nyumba moja, mimi na wewe, tukala mahindi ambayo yana sumu kuvu, unaweza ukapata madhara tofauti na mimi. Kwa sababu moja, inategemeana na kinga yako ya mwili, lakini pia inategemea na ulaji. Wewe umekula gramu ngapi za huo ugali na mimi nimekula gramu ngapi za huo ugali. Lakini tatu, kuna vile vitu vingine, kwa mfano labda mimi niko mjamzito, kwa hiyo na vitu vingine physiologically tunasema. Kwa hiyo madhara ya mimi na wewe yanakuwa tofauti hata kama tumekula chakula kimoja. Pamoja na kwamba wingi wa sumu unaweza ukawa sawa. Lakini je, afya yetu ziko sawa?
Mimi naomba wapenzi watazamaji, hii mambo ya sumukuvu tusiogope sana, kama alivyofanya Mheshimiwa Rais wetu kwenye corona. Watanzania tumekuwa tunapiga dona kama kawa, na usikute dona zetu zina sumukuvu, lakini kwa Tanzania inapiga break. Msije mkasema nimesema, ila sitaki tuwatishe watu kuhusu sumukuvu. Lakini wapenzi watazamaji, leo siku ya pili ya maonyesho yameingia. Nimepata bahati ya kukutana na mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka kwenye banda hili la TANIPAC wakizungumzia sumukuvu. Labda Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tueleze kidogo ulikuwa umesikia nini kuhusu sumukuvu, alafu la mwisho tukianzia na hili la sumukuvu hapa nilipokukuta.
Wakati mwingine kunakuwa na hofu nyingi kuhusu usalama wa chakula, na hofu zile ni walaji wa chakula. Kwa mfano kwenye ugali upande wa dona, wanaamini they are more safe, wako salama zaidi, kwa maana ya kwamba dona, mahindi ambayo hayajakobolewa ni more suitable kwa mlaji na virutubisho vinakuwa ni vingi, na wakati mwingine watu wana associate na sukari na nini, na mtu anaona kwamba pengine mahindi yaliyokobolewa ukapata sembe inakuwa kuna virutubisho vinapungua, na wakati mwingine inakuwa na challenge kwa mtu mwenye sukari. Hizo ni habari ambazo wakati mwingine zinakuwa ni maarufu sana mitandaoni. Pengine inahitajika wataalamu wetu wa afya waendelee kufafanua sana, ili hata kesi zenyewe za sukari ni kwa kiasi gani ziko related na sembe versus vidona. Sasa sumukuvu limekuwa ni neno maarufu kwenye masikio ya Watanzania wengi wa kawaida kama moja ya changamoto kwa watu wanaokula dona. Kwa watu wengi wanaambia bana, unajua dona sio salama kwa sababu sumukuvu, lakini hapa utaalamu unasema kwamba sumukuvu ni fungus. Akishaingia kwenye mahindi, whether umekoboa au hujakoboa, kiwango cha madhara yake kitategemeana na aina gani umekula na kiwango cha ulaji. Kwa hiyo nachokiona bado inahitajika elimu ya kutosha kwenye usalama wa chakula, hususan mahindi ambacho ni chakula kikuu cha Watanzania. Na elimu kubwa zaidi ni namna ya uandaaji wa mahindi yenyewe mpaka kuyapata kwenye product ya mwisho. Kwa hiyo Watanzania wengi maisha yao yote ni ya kilimo cha kawaida, na wengi wamekuja kwenye kufahamu matumizi ya mbolea na madawa kwenye miaka ya hivi karibuni, na hasa walipoambiwa kwamba inaongeza tija kwenye uzalishaji, kwa sababu Tanzania amezoea analima eka zake, eka moja anapata gunia zake 3 4, ameridhika. Kwa anapoambiwa kwamba kwa kutumia madawa hivi na hivi unakuja kupata gunia 8, 10, 12, inamsukuma kwenda kwenye uzalishaji wenye tija. Sasa nachokiona ni wizara tunapohamasisha tija kwenye kilimo, huu upande wa pili wa kila ambacho hakitarajiwi, basi wananchi pia tuweze kuhamasisha kwamba tunapokosea mathalan kutumia dawa ya poda tukatumia ya maji, madhara yake ni haya, ili mtu aanze mwenyewe kupata ile elimu. Lakini hata wauzaji wa haya madawa ya kilimo kwenye maduka awe ni mwelimishaji wa kwanza. Kama ambavyo pia dukani, duka la madawa unaambiwa hii dawa ni kwa ajili ya mtoto mdogo au mama mwenye mjamzito au mtu mzima, then wanakuambia kwa aina hii tumia maji, aina hii tumia kidonge. Kwa ile elimu iweze kuwa kubwa toka kwenye maduka yetu haya mambo ya kilimo, ili mkulima aweze kujua, kwa sababu mwisho wa siku ndiye mtumiaji wa kile chakula na madhara yake yanakuja kuwa makubwa kwa yeye mwenyewe.
Jamani, na kwa kauli hiyo ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka, tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha Nane Nane na PPR kwa siku hii ya leo. Na kwa kawaida vipindi hivi vinaonekana Kupitia televisheni ya taifa TBC, ITV, Channel 10 na Star TV. Na leo watu wa TANIPAC wametupa heshima kubwa ya kipindi kuanza mwanzo hadi hapa mwisho. Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.